Okay, basi ni katika sehemu ya 38 tunazidi kwenda mbele zaidi kama kawaida, bila kusahau pia niko na Zale Movies Bank. Ujamaa anatokea ndani ya Dodoma mjini kama kawaida. Movies aina zote zinapatikana pale, ni muuzaji kwa bei jumla na rejareja, unapata pale mpya na zile za zamani kali kweli kweli, single na season. Namba yake ya simu ni hapo katika TV yako, anapatikana sehemu moja ambayo inaitwa Iringa Road ndani ya Dodoma, karibu kabisa na kanisa kuu la Roma, ama opposite kabisa na shule ya msingi ambayo inaitwa Amani. Yep. Pia basi anauza memory card, flash disk, card reader, DVD, CDMT, external disk. Ehe, unajipatia pale kwa Zala Movies Bank. Katika kwenda mbele pia usije kusahau tuko na mzee mzima ambaye anaitwa Ezekia Studio kutokea Mbalizi Mbeya tarafani. Movie kali zote ziko pale. Memory card, flash disk, card reader, anasafisha picha, lakini pia anapiga passport size, lakini pia usisahau unapata pia na AV wire kupitia pale kwa Ezekia Studio Mbalizi tarafani, karibu kabisa na soko la wakulima. Pia basi tuko na Mgusi Studio wa pale Chekereni Relini, movie za aina zote zinapatikana pale, memory card, flash disk. Pia tuko na mkali wao ambaye anaitwaga Tayari Studio kutokea kule Rombo Mashati, karibu kabisa na ofisi ya Sakos. Movie kali zote zinapatikana pale kwa bei jumla na rejareja. Pia yuko pale Rombo Olele kama kawaida. Hii ni sehemu ya 38, tunaendelea kama kawaida. Bwana we. Basi kama tulivyoona ilikuwa hivi. Wakati huku mfalme anafunga ndoa, basi kule upande wa pili kwa binti ni kwamba anapatiwa baadhi ya maagizo, yeye akiwa kama mwanamke, edha mke wa nje wa mfalme, mwanamke ambaye ni concubine. Concubine wale. Sasa inaruhusiwa kwa mfalme wakati huo, huyu ndo mwanamke wa nje ya ndoa wa mfalme. Kuna maagizo fulani ambayo alikuwa akipatiwa.
홍가여
Hapa kuna Song Yi, lakini pia kuna Hong Yeoni kutoka kwenye familia ya Hongki. Basi walipatiwa maagizo fulani fulani. Lazima wajue mipaka yao, lazima wajue na lazima pia wamheshimu mke wa mfalme ambaye ndiye malkia.
축배를 올리시오.
Basi wale ambao kwamba watoe heshima kwa kuinama, kutoa heshima wote kwa pamoja. Haya, hatimaye ndo kama hivyo. Kwa hiyo mfalme sasa hivi ana wake watatu, lakini siku zote sasa vitu haviwezi kufanana, na ndio maana kuna moja, kuna mbili mpaka tatu. Kwa hiyo lazima hapa katika watatu kuna mmoja ambaye lazima atapendwa sana, lazima kwamba wewe unajua. Lakini wawili hawa, huyu ambaye anaitwa Song Yi pamoja na binti ambaye anaitwa Yongji, basi lengo lao ni kupata mtoto wa na mfalme. Malkia, mfalme yuko hapa kwa ajili yako. Kumbuka mfalme anakaa chumba kingine na malkia, yani wanakaa vyumba tofauti. Mfalme ana chumba chake na jamaa, yani na binti pia ana chumba chake. Haya, mfalme amekuja kwa mkewe. Huyu ni mke wake official, rasmi kabisa. Wale wengine ni mawara tu,
전하, 아마와
mahawara. Kuna mmoja ambaye ni hawara na mwingine pia ni hawara. Basi
필요 없으니 물러나라.
tafadhali ondokeni, siwahitaji. Mfalme anahitaji kuongea na huyu hapa ambaye anaitwa Yongji.
마침내 아비의 꿈을 이뤄준 기분이
Basi unajisikiaje sasa kutimiza ndoto ya babako?
신첩은 꿈이 아니라 너의 꿈을 이룬
Binti asema, mfalme, mimi sijatimiza ndoto ya babangu bado. Mimi nimetimiza ndoto yangu tu kuolewa na wewe.
나의 여인으로
Na mimi nitaishi kama mwanamke wako katika maisha yangu yote.
내 어릴 적 모습을 기억하오.
Jamaa anasema hivyo, nakumbuka pindi nilivyokuwa naonekana nilivyokuwa mtoto.
걸핏 지고 그리 여동생 같아
Nakumbuka mara mwisho ulikuwa kipindi cha utoto ulikuwa tu ni kama ndugu yangu, aidha dada yangu, kwa sababu ulikuwa anapenda kulia.
신첩은 그때 처음 전하를 마음에 담.
Binti anasema nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilipokutana na wewe ulinitaga mtoto.
이미 다른 정이
Anasema ndio, yani tangu zamani siku nakutana na wewe moyo wangu nilishamkabidhi mtu mwingine.
여인 허락한
Na wewe usiishi kama mwanamke wangu, na mimi sitakubali wapo uishi kama mwanamke wangu. Na hii ndoa tumeifanya tu, lakini hapa hakuna mapenzi kati yangu mimi na wewe, hakuna mapenzi.
없을 것이.
Kwa hiyo tunaishiishi tu kaa ukijua hivyo.
왕비로 거래된 첫날 밤입니다.
Binti asema ndo mara yangu ya kwanza kabisa katika usiku kuwa kama malkia.
어찌 하십니까?
Inakuwaje sasa unaweka ahadi ya kikatili kiasi hichi, ahadi ya namna hii kwamba yani yeye asiishi kama mke, aidha kama mwanamke.
된 첫날 총에 맞아
Jamaa asema ni ukatili gani ambao ulifanyika zaidi?
편히
Mke wangu alipigwa risasi. Basi baki na usiku mwema, baki na usiku mzuri. Mwisho kabisa alimwacha. Ila alimwambia ukweli kwamba hii ndoa ipo ipo tu, kwa sababu kati yako wewe na mimi patakuwa hakuna mapenzi katikati yetu sisi. Alimweka wazi. Haya basi, tuje hapa kwa huyu ambaye ni Awara wa mfalme. Binti anawaza mengi.
사람이 찹니다, 마마.
Mheshimiwa, usiku huu kuna baridi sana, na mfalme kwa sasa huenda atakuwepo katika chumba cha malkia.
전에 드셨겠지.
Ghafla binti ashangaa namuona mfalme, bwana ambaye anaitwa Lee Kyung. Mheshimiwa, mfalme amekuja hapa, japo alikuwa anatakiwa awe na mke wake katika chumba kule, lakini amekuja hapa.
네가 어찌 안 오느냐.
예? 제가 언제... 아, 전 그냥 바람을...
Binti anasema nilikuwa niko hapa kwa ajili ya kurefresh, kupunga punga upepo.
좋구나.
오늘 여기로 오시면 어쩝니까?
Wewe unasubutuje kuja hapa usiku huu?
들었다. 너까지 보태지 말거라.
Jamaa akamwambia tafadhali usiseme chochote, sawa? Ishi hapo hapo.
거리 많이 답답할 것이다.
Wewe ni mtu ambaye ulipita mengi sana katika jumba la kifalme, lakini kwa sasa tumekutana tena kama hivi.
함께 나가자꾸나. 등이 두고두고 아쉬웠다.
Ila bado kuna kitu ambacho nakumbuka, siku ambapo tulikuwa pamoja siku zile usiku, kwani ukumbuki?
네.
함께 연등을 띄우지 않은
Siku ambapo kile kidude ni kwamba kilizima.
예.
Binti anasema nimekumbuka.
지요.
Ilikuwa ni siku fulani hivi mfalme alitokaga out na bibie. Basi akamkumbusha siku fulani hivi, mfalme anaikumbuka siku hiyo.
어찌 그러십니까?
Sasa shida ni nini mfalme?
이다.
Mfalme anasema hamna kitu, hamna chochote.
오늘은 이만 돌아가야겠다.
Basi wacha mimi niondoke sasa. Huu ni muda wako wa kupumzika, pumzika. Haya.
아, 조만간 날을 잡아 다시 올 것이다. 그날 밤엔
Basi nitachagua siku na tutarudi tena kule. Sawa? Haya. Mfalme amekutana na Hawara, lakini lazima kesho asubuhi taarifa zisambae, kwa sababu kuna mashushushu wa Mbeya kweli kweli. Basi binti akajiona wa tofauti sana. Mfalme amekuja kumuona, mfalme amekuja kumuona, akamwacha yule mwingine amekuja kwake.
지금 언니의 복세 드리지 못하고 있습니다.
Sasa upande wa pili hawa wamechanganyikiwa kwa sababu ni kwamba
시간을 더 드려야 하지 않겠습니까?
mpaka sasa hivi kiukweli mambo yamekuwa mazito sana.
시간을 그 여인이 과연 우리
Binti amewasaliti. Sasa lazima wafanye kitu.
종교는 약속대로 사병권을 얻을 테고
Anasema kwa sasa John Gioni lazima atakuwa ameandaa jeshi kwa ajili ya kuja kufanya mapinduzi.
날로.
Sasa kabla hajafanya hivyo, anatakiwa sisi tufanye mapinduzi haraka.
뭐가 왕에게 우리의 정체를 털어놓지 않는다 해도 이대로라면 밝혀지는 건 시간 문제일까요?
Sasa lazima tujue cha kufanya chap chap. Nini ambacho tufanye mheshimiwa?
만나보는 게 어떨런지요?
Itakuwaje sasa?
든 입장부터 알아봐야 하지 않...
Nini ambacho kitatokea? Lazima tujue namna ya kumshawishi binti ili sasa arudi katika upande wetu. Binti kibadilika, ashakuwa mwanamke wa mfalme, sasa watamfanya kitu gani? Haya, siku ambayo inafuata.
하셨사옵니까?
Basi hawa wanawake walimtembelea mke mwenzao, mke mkubwa sasa.
홍숙이는 어땠을?
Huyu anasema jana usiku nilienjoy, lakini nadhani kwamba Yeoni alienjoy zaidi kwa kuwa jana mfalme alikuwa naye.
것들 말이.
Si nilikwambia taarifa zishafikishwa. Kuna mashushushu.
을 하셨으나
Basi binti anasema ndio, mfalme jana alimtembelea. Alikuwa akipita pita.
옮겨야 될 말과 아니 될 말을 구분하게.
Basi wewe kuwa makini sana na kile ambacho nakisema. Sawa?
이젠 처지가 달라.
Japo mwanzo tulikuwa sisi hapa toka pamoja, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Mimi hapa ni mkubwa wenu, niheshimuni. Kuwa makini. Haya.
다음부턴 처신에 신경 쓰게.
Basi nawe pia jaribu kwa hivyo hivyo.
다고는 하나 자네의 소임은
Wewe kazi yako ni kunisaidia mimi.
비라는 것이니.
Wewe ni msaidizi wangu. Sawa. Kwa hiyo usifanye chochote kile na mfalme. Aliwapatia onyo hususan huyu ambaye anaitwa Yeoni.
Sasa tunakuja upande pili.
뒤에 있는지
Samani, labda umemwona jamaa fulani ambaye ana tattoo.
못 믿으시네.
Mwanamke anasema sijui bana, sijamuona mtu kama huyo. Sasa mama,
목 뒤에 이 화상 흉터 있는 자국.
labda ushawahi kumuona jamaa fulani ambaye ana alama hapa nyuma?
아, 그 사카 쓰고 다
Ah, huyo mtu ambaye anavaaga kofia bambu.
며칠 전에
Yaani anavaaga kofia ambayo imetengenezwa na mianzi.
봤어 얼굴?
Uso wako unamjua? Mwanamke anasema ndio. Haya. Basi.
정말 이대로 우리와 다른 길을 걸어갈 생각이십니까?
Hivi ni kweli kabisa ndivyo jinsi ulivyoamua?
고 나리겐 송구하나 얘기는 동의할
Anasema naomba nisamehe sana lakini mimi siwezi kukubaliana na hiyo plani. Hiyo plani pia ilikuwa babangu. Kwa hiyo ushafanya maamuzi. Binti hahitaji kabisa kujiingiza katika hii plani yao.
전하께 재앙대감께 어머니를 부탁했다고요.
Amejitoa. Tena anasema mfalme aliniambia hivi kwamba kwa sasa mama yangu anaangaliwa na Baek Joyang. Sasa mama yangu yuko wapi?
입니다.
Nahitaji kumwangalia mwenyewe mama yangu sasa hivi.
어머니를 돌려달라.
Eti anataka mama yake arudi amlee mama yake.
그러면
왜 수단이라니요?
Sasa ndio hivyo.
께서 말씀하시잖아.
Huyu bwana alileta taarifa.
왕의 심장을 찌르겠다.
Basi huyu mzee anasema lazima tumtumie binti ili kumdhuru mfalme.
싶습니다.
Sasa lazima tufanye mpango, tumfanye mama yake na binti awe mateka, tumlazimishe afanye kile ambacho sisi tuna.